Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nyuma, lakini kwa sababu ya mazingira ya zamani imepelekwa za mbele. Ng'ara CCM ng'ara! Sasa hivi hamna kisingizio cha tarehe ya kutoka mjomba. Ukiingia tunakupa uliotakiwa kupewa. Ukitoka hapo kuna chumba cha kupumzika. Lakini ikitokea kwenye kujifungua imeonekana kuna neno la kizungu wanasema complication, kuna utata kidogo kwa hali ya afya ya mama kujifungua salama, chap chap tunamchukua mama kwenye mastretcher ya ukweli, yanateleza kwenye viambaza vizuri, vimepigwa tiles kutoka upande mmoja wa jengo la kujifungua, unapiga kona, unaingia kwenye theater au chumba cha upasuaji. Mule yamejaa mataa kama yote, yameinuka namna hii, huwezi kuelewa. Unaingia mle ndani, watu wamejifunga makaratasi namna hii, wanapiga tu nani, wachukua mkasi mmoja, wanapiga hivi katika katoto, unaambiwa mama, chukua mtoto wako. Zamani ingekuwa imeshashindikana na wako wa mama wamepoteza maisha, sio awamu hii ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Zamani kituo cha afya kimoja kiko Murangi, kilomita 100 kutoka Musoma mjini. Maana yake complication ikitokea mjomba, tunakupakisha kwenye ambulance kama ipo, lakini kama imekwenda kijiji kingine, mama ndio tunasema hivyo. Itakapompendeza Mwenyezi Mungu tunakuombea. Leo hiyo hamna mambo hayo. Ukitoka theater tunakuchukua. Ukitoka theater au kwenye chumba cha kujifungua, kuna mambo mawili pale yanaweza kutokea. Mtoto kazaliwa ndani ya wakati, anaingia wodi ya watoto, kanawekwa pale katoto kanalialia, kuna mashuka ya MSD mazuri na nini, yani kule ni kuko vizuri. Kama mtoto amekuja kabla ya wakati, kuna watu wanapenda kuja duniani kabla ya wakati, unanielewa? Na muwaeleze wakishafika maana yake nini kwa duniani. Kuna chumba maalumu cha watoto wanaitwa Kiswahili njiti. Iko chumba hicho kina joto la digrii fulani muda wote. Hivyo vituo viko Sikonge, Nkasi, Kantalamba, sijui Kalambo, sijui Butiama, yani tumesambaza balaa. Ukitoka hapo kuna wodi ya wakina baba, alafu kuna wodi ya watoto wa kiume na wa kike. Alafu kuna jengo la kufua. Zamani wanafua wamama kazi hivi. Sasa hivi zimepigwa mashine za kufua nguo balaa. Unachukua mishuka yote ya hospitali unaweka mle ndani. Yuko jamaa mmoja ameshakuwa ni mjanja, hajui kwamba wewe ni dobi. Unaelewa? Mwanzo ulikuwa unafua. Sasa hivi unabonyeza button ta. Na akitoka nje jamaa anatembea namna hiyo. Kwa nini mtu asijimwamba afai? Mwanzo ulikuwa unafua, sasa hivi unabonyeza button. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ukipiga maendeleo ni ubinadamu kusema kwamba umefanya nini? Umepiga hatua. Unabonyeza mashine inafua inamaliza. Kuna chumba cha kukaushia nguo. Na kama imetokea bahati mbaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tumejenga bonge la mochwari ya kutosha watu kama wanne hivi. Hiyo ni hospitali ndogo. Uwezo wake wa kuchukua watu ni zaidi ya kata moja, mbili, tatu, tarafa ndio inachukua pale. Mimi nimetembea tembea nimeona vituo vya afya vingi. Ukienda kwenye kituo cha afya huwezi kuelewa hichi ni kituo cha afya au ni hospitali ya wilaya, kwa sababu huduma ni zile zile, ila sie tunaojua na wenzetu wote wanaojua wanajua utofauti wao. Wataalamuna ndio wanatofautiana. Kituo cha afya kina mganga mfawidhi na wasaidizi wake. Hospitali ya wilaya ina waganga madaktari wale ma MD kadhaa wako pale, na kuna huduma za kiubobezi zaidi. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema watu wetu wapewe huduma za afya, tulinde na kusitiri utu wao. Hayo ni maelekezo ya imani na itikadi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo itikadi hiyo inasema ni Ujamaa na sijawasikia bado. Itikadi ya CCM inasema ni ujamaa na sasa natokea mtu anakuambia itikadi yako ni kwamba kati kushoto. Unaweza kumuelewa haya maneno yanayozungumza, kati kushoto. Sasa inategemea uliposimama, kushoto ni kushoto kwako au kushoto ni kushoto kwake. CCM oye! Ndugu viongozi na ndugu vijana, nilisema nichukue muda kueleza itikadi ya CCM maana yake nini. Lakini itikadi haikamiliki kwa mwanachama, lazima uende ibara ya 6. Ibara ya 6, ibara ya 8. Hapana. Ngoja hapa. Ibara ya 8 inasema mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM, masharti ya wanachama au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Moja, na ndiyo sharti kuu kwa wanachama wale tutawapokea hapa leo, wajue wanachama wa CCM sio mkumbo. Ni lazima uwe umeamini katika itikadi yetu na imani ya chama, ibara ya 4, kisha ukidhi na kutimiza masharti ya wanachama. Sharti namba 1, kuwa mtu anayeheshimu watu. Makofi kwa wana CCM. Kama we una dharau dharau zako, jipe muda usije kwenye chama chetu. Na kwa masharti haya, kama unadharau, uheshimu watu, uko ndani ya CCM, kifungu kinasema mtu anayekubaliwa. Sikiliza vizuri, unaweza kujikuta umeshamaliza uanachama wako. Mtu anayekubaliwa kuingia katika CCM, koma, au kuendelea kuwa mwanachama. Usipoheshimu watu, mjomba, tukakupatia ushahidi, tunakufukuza kwenye chama chetu. Hatutaki watu watovu wa nidhamu, wasioheshimu watu, wanadharau, wakipewa dhamana za uongozi wanaweka mabega juu kama dereva wa trekta, wanatembea namna hii namna hii. Na tumewapata wagombea sasa, wameshakuwa viongozi wetu wa serikali za mitaa, serikali za vijiji, serikali za vitongoji. Napenda kuwaletea ujumbe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Umeupata uongozi baada ya mchakato, ulichukua fomu mwenyewe, ulijishauri mwenyewe, ukaja kwenye vikao vya chama ukatuomba kwa kuchukua fomu, tukakuchakata, tukaona huyu kati ya hawa wote wazuri anafaa. Ukianza kuwa na tabia ya kupoteza heshima kwa watu wetu, vikao vya chama, ndugu mwenyekiti wa wilaya, vikao vya chama, wafuatilieni viongozi hawa. Chama chetu huwa kinaharibika, na kushukuru sana mwenyekiti, kwa sababu ya viongozi wanaokosa heshima kwa watu. Unafikiria sisi tuna matatizo kama nchi hii kuna upinzani? Wala hamna. Wale upinzani kama puto tu, hamna kitu. Ndio maana kabla ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, ni Chama cha Mapinduzi peke yake ndicho ambacho kilikuwa kina mchakato wa ndani wa kupata wagombea. Wapi uliona Hashim Rungwe ameitisha mkutano wa maoni kupata wagombea? Wapi? Chama cha Mbowe wote walikuwa wanasema pop pop na chama pop pop pop. Na mimi nilimwomba msajili wa vyama vya siasa si aombe muhtasari. Muhtasari watu walitoa mapendekezo ya kupata kikao cha kutoa mgombea serikali ya mtaa. Na mimi akwe faster sometime kutusaidia, kwa sababu ndio tunaruhusu uholela kwenye taasisi za umma. Heshima kwa watu. Hawa viongozi wasiposikiliza kero za watu muda wote mchana na usiku, mwenyekiti, wafuatilieni. Tunataka wenye viti wa serikali za mtaa na wenye viti wa vijiji wapige kazi kama John Pombe Magufuli. Kila saa mara yuko huku, mara kaenda kule, mara kaenda huku, mara leo yuko hapa. Sisi ni wasaidizi wake, tunamuona yule mzee anapiga kazi balaa. Akiwa kwenye ziara, mimi nimepata heshima, amefanya ziara Ubungo hapa. Mkianza naye ziara saa 1 asubuhi, hamna kula, mnapiga pasi ndefu mpaka saa 3 usiku.
Yaani mimi nikisikia kuna ziara ya mwenyekiti mwenezi unatakiwa uende, yaani najitafakari. Lakini ndio unapewa maelekezo kwa sababu najua mtindo wa mzee wetu. Saa 1 pasi ndefu mpaka saa 3 usiku. Kote ni miradi, kakagua mradi hapa, hapa kasikiliza wananchi, hapa kafanya nini, hapa kaenda kule. Asubuhi saa 1 mpaka saa 3 usiku. Saa 3 mkirudi, sisi sasa mmetupa dhamana kuwa wasaidizi wa karibu, ndio tunakaa pale kidogo, na amefika amepumzika kidogo, unakuja mchapalo, alhamdulillah na nini, na sisi tunasogea, tunapata vitu vile kwa niaba yenu na nini, umenielewa? Mkimaliza chakula muda ule tunaaga, tunaondoka kama saa 4 hivi. Wasaidizi wake wanamletea mafaili yapo kama hivi. Maana mimi naenda kupindua saa hizo, yeye ndio anaanza kufanya nini? Kusoma mafaili. Na mjomba, faili yako ikifika kwa rais ni hatua moja kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kwani ni uongo? Kwa sababu hata mahakama ikishamaliza umehukumiwa kunyongwa, si anayetoa msamaha ni yeye. Sasa faili yako iko pale, anatakiwa aisome kwa uangalifu. Hivi ukiwa na faili nyingi kama hizi, kusoma kwa uangalifu ni kama wastani wa masaa mangapi? Halafu ukipigiwa simu yake ya maelekezo ni saa 8, saa 9, saa 10 na dakika 40 imetoka hiyo. Yaani kama wewe umeshajizoesha usingizi wa pono, unanielewa? Zama hizi utaumia. Na nikuhakikishie, simu moja ukiikosa ya mwenyekiti ni kama vile umefanya tendo fulani la ajabu na kila mtu anakutazama na hakuelewi. Kwa mimi nimeshajiwekea utaratibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.